Kwa mara ya kwanza rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweza kuzungumzia sakata zima la Feisal Salum Fei Toto mara baada ya ukimya wa muda mrefu zaidi. Ikumbukwe Feisal Salum aliweza kuandika barua ya kuondoka ndani ya Yanga akiomba kuondoka kulingana na sababu zake binafsi, lakini wengi wao wakisema kuhusiana na maslahi, mshahara na vitu vingine mbalimbali vingine vingi, huku Azam wakitajwa ndio wanaohusika zaidi na usajili wake. Jambo kubwa lilikuwa ni ukimya wa Engineer Hersi Said, lakini kupitia ukurasa wa Instagram Engineer Hersi Said aliweza kumjibu shabiki mmoja wa Yanga ambaye alikuwa anamshauri Rais Engineer Hersi Said kuhusiana na usajili wa Feisal Salum Fei Toto. Engineer Msimbwa ni engineer kama alivyokuwa Engineer Hersi Said, lakini Engineer Msimbwa yeye ni mshabiki wa Yanga. Aliweza kumwandikia ujumbe wa kumshauri Engineer Hersi Said juu ya sakata la Feisal Salum Toto ambaye kupitia ukurasa wake Instagram andika hivi: Engineer, Man City walikuwa wanampa paundi 70 K Gabriel Jesus. Baada ya kiwango chake ndani ya mkataba, Pep Guardiola alimwongezea mpaka paundi 120,000, kutoka paundi 70,000 mpaka paundi 120,000. Yanga tunafeli sana kwa kuwanyima maslahi wazawa na kuwajali wageni. Kama timu kuongoza ngumu, muone namna tuwe tunachangia mishahara ya wachezaji. Fei ilitakiwa kubakia Jangwani. Umeona? Ngoja nikusomee tena. Engineer, Man City walikuwa wanampa paundi 70,000 Gabriel Jesus. Baada ya kiwango chake ndani ya mkataba, Pep alimwongezea mkataba mpaka kufikia paundi 120,000 mara baada ya kuwa na kiwango bora. Yanga tunafeli sana kwa kuwanyima maslahi wachezaji wazawa na kuwajali wageni. Kama timu kuongoza ni ngumu, muone namna tu tunachangia mishahara ya wachezaji. Fei ilitakiwa kubaki Jangwani. Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga alimjibu hivi huyo mwanachama wa Yanga kuhusiana na ushauri wake wa kumwongezea mkataba Feisal. Engineer aliandika hivi: nitumie namba ya kadi yako ya wanachama wa klabu ya Yanga. Jibu hilo limeonekana kuwafurahisha mashabiki wengi wa Yanga, wakiamini kwamba baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa wakibeza uongozi, lakini liali wao hawachangii chochote ndani ya timu, kwa maana ya sio wanachama wa klabu ya Yanga, hawachangii mapato, hawaji uwanjani, wengine hawanunui jezi, lakini mwisho wa siku wakikaa vijiweni wanaongea mambo mengi sana yanayohusiana na timu yao, lakini vile vile sio hawapo kwenye mapato yoyote ya timu, lakini mwisho wa siku wanalalamika. Ikumbukwe Yanga hivi karibuni wanaendelea kusajili zoezi la wanachama kuhakikisha kwamba wanapata mapato mengi zaidi, na lengo lao ni kupata wanachama 500,000 tu ambao mahesabu yao kila mwaka watakuwa wanapata bilioni 7 mpaka 6 kupitia michango ya wanachama ambao watakuwa wanalipia kila mwezi na ada ile ya mwaka mzima. Kwa mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na sakata la Feisal Toto, endelea kubakia hapa. Kikubwa zaidi ni kusubscribe ili kuendelea kupata mambo mengi mazuri ya kimichezo. Hii ni Spoga Online.